Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na WOLPER Stylish, mrembo huyu, mdada huyu, sasa hivi anakuambia ni mdada ambaye amekuwa na furaha sana kuliko mtu yeyote, kwa sababu tu Mungu kamsikiliza kilio chake, Mungu kamsaidia mpaka sasa hivi anaitwa Mama P, Mama Pasco. Unajua zile. Sasa kupitia furaha hiyo anaoipata, alafu akiangalia mtu aliyempatia furaha ni Rich Mitindo. Amekuwa ni mtu ambaye kila kukicha anamsifia sana, anaandika ataongea hivi, ataongea hiki, atafanya hiki. Unajua zile, anasema kwamba huyu ndio mwanaume pekee ambaye akanipa furaha na kuniheshimisha mimi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanamcheka mara azai mara nini, unajua zile, lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na yeye huenda alikuwa anafanya makusudi kutokuzaa na watu anodate nao, kwa sababu alikuwa anaona mwelekeo wao haueleweki. That's why naye alikuwa na kaza kufanya maamuzi ya kuzaa. Unajua sometimes itabidi uzae na mtu ambaye ni sahihi kwako, sio unazaa tu kwa sababu eti nimepata mwanaume alafu kuna maneno ya watu Instagram wanaendelea, wa mtandaoni wananichamba mimi sizai, acha tu nizae na mtu ambaye sio sahihi, mwisho wa siku anaanza kuteseka, unabaki kuwa single mama, unajua zile. Kwa sometimes unapoamua kuzaa, basi zaa na mtu ambaye ni sahihi kwako, na sio tu kuzaa ili kuwafurahisha watu ambao wanakuongelea, watu wa Instagram, inakuwa haipendezi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, dada huyu kamposti mume wake ambaye ni Rich Mitindo, picha moja safi kabisa, kijana kama amependeza, yeye anakaita ni kaichibi kake kadogo. Japo watu wanasema kwamba wewe ndio mlezi wa wana, wewe pamoja na Aunty Ezekiel mnalea vijana wadogo sana. Yeye hajali hayo maneno yenu. Amekuja kumposti hiyo picha na kuja kuandika ujumbe mzito sana, maneno mazuri na ya kimahaba, na kumwambia kwamba jamani, one day siku akinichiti huyu mwanaume mtajua tu, wala haina haja tena mimi kuwasimulia, ila mtajua moja kwa moja. Yeye kaja kupost kusema kwamba baba mtoto wangu love you, sema kwamba baba mtoto wangu love of my life, Rich Mitindo nakupenda sana. Anasema cheki jamani, utabasamu hilo, kijana akajua kunipa mbegu huyu, Mungu mweke nimpe watoto 7 mie. Kwamba cheki tabasamu hilo, kijana akajua kunipa mbegu huyu, Mungu mweke nimpe watoto 7 mie. Kwa amemwahidi kumzalia watoto 7. Watoto 7. Asema sijawahi kumfumania na siku ikitokea nitawapa mwenyewe habari, wala hamtozitafuta. So acheni genga mbwa. Acheni genga mbwa koko nyie, wapumbavu wakubwa sana. Anasema kwamba check tabasamu hilo, kijana akajua kunipa mbegu huyu, Mungu mweke nimpe watoto 7 na sijawahi kumfumania, na siku ikitokea nitawapa taarifa mwenyewe, wala hamtozitafuta sehemu yoyote. So acheni genga umbwa koko nyie. Afu akafyonza kwamba kuna watu ambao labda amesikia za chini chini wanadai kwamba kamfumania mume wake, vitu kama vile. Kwa hiyo anakuja kuwaelezea watu, jamani, sijawahi kumfumania na siku ikitokea nimemfumania basi mtajua, na wala haina haja kusumbuka kutafuta taarifa. Aunty Ezekiel akasema kwamba halo, sauti ni ndogo, tuongezee jamani tusikie. Kwamba halo, sauti ni ndogo sana, tuongezee tusikie mama. Kwamba ongeza tusikie, ongeza tusikie sauti. Maana Aunty Ezekiel pamoja na WOLPER wanaitwa ni walezi wa wana. Kwa hiyo hapa amekuja kumsapoti rafiki yake na kusema kwamba ongeza sauti mama, watu wasikie, maana wana visokolo kwinyo sana hawa watu, wanadharau sana, kila siku wanatuandama kwa maneno mara nini muende karudi ko, inabidi tuachane. Baada ya WOLPER kusema, baada ya Aunty Ezekiel kusema hivyo, unaona hapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi, hasa kwamba mpe mic jamani, hasa kwamba Aunty Ezekiel, mijimama mizima mlokosa soko kazi kubeba watoto wa watu wadogo wapumbavu wakubwa nyie. Wanasema kwamba ndio, wanasema kwamba sasa makasiriko ya nini wewe, tafuta wa kwako na umbemende. Wanasema kwamba talking Panadol for someone headache, jamani huyu ana makasiriko sana. Wanasema kwamba nenda bwana, mtu mwenye Insta umeingiza juzi. Jamani. Wanasema kwamba Aunty Ezekiel mnalea na mnasapotiana walezi wa wana, sio? Wanasema kwamba Aunty Ezekiel njoo ufuate spika kwangu kubwa, tuwasikilizishe watu. Aunty Ezekiel sema nini? Wewe haunaga malingo kabisa, nakupenda sana, uko poa mno. Wasema kwamba Aunty Ezekiel unajifanya umwezi huyo sio? Huyo sio kusa. Huyo Linux Asante Mjeda akasema kwamba nakubali my G, uko vizuri sana. Unasema kwamba hivi kweli jamani, eti hivi kweli anakufikisha kileleni, mbona kama vile goigoi.
Unasema kwamba unamuita nani mbwa? Naye unamuita mbwa koko, mbwa mwenyewe. Sijapenda hilo jina unaita WOLPER. Unasema kwamba siku mkiachana utasikia alikuwa bahili hatari. Wanawake tunafahamu, si mbali. Mkija kuachana utaanza kumrushia vijembe kwamba alikuwa bahili, alikuwa hatoi pesa, alikuwa afanyi nini, lakini sasa hivi masifa kama yote unampatia. Siku mkiachana tu anakuwa na kasoro. Unasema kwamba jamani, mapenzi ya kinoga utaongea yote. Unasema kwamba ukitaka ukumbukwe ukifa nunua kiwanja. Unasema kwamba na siku ukimfumania njoo uchukue kijembe cha kupalilia mpunga ili uondoke na meno yake. Maana afali sana hapo kaandika vitu vya ajabu. Unasema kwamba kwa niaba ya manesi wa kliniki nasema kazi iendelee. Unasema kwamba unatumia nguvu nyingi sana kutuaminisha kwamba mwanaume wako ni bora kuliko wanaume wengine. Kaa kwa kutulia, wanaume asifiwi. Wapi Fahyvanny alimsifia mume wake lakini hayupo. Lakini kumbuka huyu ni Fahyvanny na huyu pia ni WOLPER. Kwa hiyo WOLPER yeye hata akimsifia huenda yeye ameshaona mwanaume wake aweza kumwacha. Rayvanny yeye alikuwa ni Rayvanny, afu huyu ni Rich Mitindo. Huyu ni WOLPER, yule ni Fahyma. That's why wakatofautiana. Huyu ni wa Tanga, huyu ni wa Arusha. Kwa hiyo ni ngumu huenda kuachana. Huyu anasema kwamba na ubibi wako asee zaa saizi, beba mimba bibi, maana muda umeenda, watoto 7 utawazaaje? Kwa sababu kasema kama anataka mzalie watoto 7, sasa namwambia kwamba na umri umeshaenda, zaa mapema sasa hivi dada. So kama nipo na mume wa jirani yangu tunasoma caption yako, anasema yeye mwenyewe alimwambia mke wake hivyo hivyo, alafu mwisho wa siku wakaachana. Eti nipo na mume wa jirani yangu tunasoma caption yako, anasema yeye mwenyewe alimwambia mke wake hivyo hivyo. Anasema kwamba hebu ni follow basi ujue mambo ya mahusiano. Anasema kwamba jitu zima kazi kubemenda watoto wa watu. WOLPER mbavu kabisa, unatutukana sisi. Anasema saa yake kama ya Diamond Platnumz. Anasema kwamba mbona unajihami dada? Anyway, nakupenda wewe Mama P, na Rich wako Mwaya, mko vizuri sana. Anasema kwamba tena mzalie mapema, mapema sana, usikae sana kwani mambo mengi, muda ni mchache. Hakuna changamka mama, wakati ni wako, mzalie hata watoto 9 sio 7 tu mama. Pambana. Wanasema kwamba njoo niwauzie simu OG. Wanasema kwamba mtaachana tu, vina muda basi, umbwa wewe. Wanasema watoto 7 labda uzae kila mwaka, maana uzazi wa sasa mwisho miaka 45 tu siku hizi, sababu ya dawa hezi na wahi kukata. Shoga zaa faster faster, inshallah ndani ya miaka 10 umalize kabisa watoto 7. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani, basi weka comment yako na mimi nitapita nayo. Lakini kama ndo mara kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kwa kugusa neno subscribe, baadaye itatokea alama kengele, pia iguse mara moja, kuja kisha tuna turn on notification sisi tunapokupostia na kwa mtu wa kwanza kupata taarifa, usipitwe na kitu chochote kwa sababu 2GETHER ni chap chap.